Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana, hii ni Swahili Sports. Tunakuletea habari zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Sasa cha kufanya basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa ni mmojawapo wa watu ambao wanapata taarifa kwa wakati kamili kutokea hapa hapa ndani ya Swahili Sports. Sasa hii siku ya leo kuna habari nzito kwelikweli kuhusiana na usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambao mpaka hivi sasa tunatambua ya kwamba wamekwisha kumtambulisha mchezaji mmoja tu ambaye ni Saido Ntibazonkiza, huku wakiendelea na usajili wao. Pia tunakumbuka ya kwamba siku za hivi karibuni waliweza kumtambulisha kocha wao mpya kabisa, kocha ambaye alikuwa ndani ya klabu ya Vipers United ya pale nchini Uganda. Lakini hii siku ya leo ni jambo kubwa la nchi. Hakika siku ya leo Tanzania inakwenda kusimama kwa kile kitu ambacho wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanakwenda kukifanya hii siku ya leo. Ni habari kuhusiana na usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hii siku ya leo, ambapo tunaambiwa ya kwamba kocha mkuu ameweza kumleta mchezaji mwingine ambaye alikuwa akimfundisha ndani ya kikosi cha Vipers United. Hapa tunazungumzia mchezaji ambaye anakwenda kutambulishwa hii siku ya leo, na mchezaji huyo imeelezwa ya kwamba atakuwa ni mchezaji Byaruhanga Bobosi kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Bobosi ni mchezaji ambaye amefundishwa na kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo kocha huyo ameamua kuondoka na mchezaji wake kuelekea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hakika Bobosi atakuwa ni mchezaji mzuri kweli kweli kwenye kikosi cha Simba, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakisema ya kwamba lengo lao kubwa msimu huu ni kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na kufika mbali zaidi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanashiriki msimu huu. Hakika linaweza likawa ni jambo zuri kweli kweli endapo wekundu wa Msimbazi Simba wakinasa saini ya mchezaji Byaruhanga Bobosi kutokea nchini Uganda kwenye klabu ya Vipers United. Je, nini maoni yako kutokana na hiki kitu ambacho wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanahitaji kukifanya hivi sasa kuweza kumtambulisha mchezaji Byaruhanga Bobosi? Basi utaacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kuwa nasi.